Sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kwenda kumwaga, kutoa heshima za mwisho kwa ndugu yetu, kaka yetu Fredy almaarufu kama Matei, kama vile ambavyo watu wengi tunafahamu. Mbele yako ni miongoni mwa watu wa karibu sana, wanafamilia, nasema ni mkewe ama ni mwanamama ambaye amezaa naye, nazungumza naye atuambie vile ambavyo ameishi na marehemu kwa kifupi sana.
Wale wanaochukua mwili
Madam, pole.
Asante.
tuombe watusaidie na vijana
Labda kwa wanaokutazama walitamani wafahamu wanaangalia nani
Mimi mke wake Fredy, mke wa Fredy Kiluswa.
tunawasubiri
kwa jina.
Naitwa Nancy. Yes.
Fredy umezaa naye watoto wangapi?
Mtu mmoja.
Ambaye anaitwa nani?
Kenzo,
wengine tuanze kuingia kwenye magari.
Na umri gani?
miaka 6.
Miaka 6. Kwa kifupi sana, najua kuna mengi, lakini kipi hasa unakwenda kumisi mumeo?
Namisi kwa vingi sana, ucheshi wake tukiwa nyumbani, mambo ni mengi, siwezi kuongea yote.
Dada Neema atafanya maelekezo.
Mara ya mwisho ni lini ulizungumza naye?
Mimi nilimpeleka hospitali siku ya Ijumaa, nilikuwa kazini, alinipigia simu peleka hospitali, basi ilivyotokea ndio hivyo.
Unakumbuka kauli ya mwisho alikwambia ama ulizungumza naye nini?
Aliniambia nimpambanie apone, basi hakuongea tena.
Kwako umempoteza ni mume wa design gani? Ukiamba umchore sasa Fredy vile ambavyo alivyo, ni mtu wa design gani hasa kwako?
Mimi alikuwa anajali na kuwa na furaha na familia wakati wote.
Mungu alaze roho ya marehemu.
Amina, tunamwombea.
Ni kipindi cha namna gani ambapo alivyokuwa ama ni ugonjwa wake ulichukua muda gani hasa?
Muda mfupi tu. Ni hayo tu, sina mengine
Ulikutana naye vipi kwani?
zaidi.
Kukutana kwenu labda kwanza mahusiano.
Sisi ni long story.
Miaka mingapi?
Ni long story, tumekuwa wote family friend. Ni hivyo.
Miaka mingapi iliyopita?
Long story, nimekuwa naye, nilikuwa ma family friend, tukaja kuwa watu mke na mume.
Kwenye kari yake ya uigizaji ulikuwa una support design gani?
Tunasapotiana, tunapambana ili aweze kufika malengo yake anayoyataka.
Ulikuwa unapenda kile ambacho nakifanya?
Yes, kama napenda vile alikuwa anakipenda.
Mafanikio ambayo Matei ama Fredy amepata, kwa hakika kuna jinsi ambavyo umechangia.
Of course, nilipambana kama mtu wake ambaye nilikuwa napenda career yake. Yes.
Nimekutana na comment za watu nasema Fredy alikuwa kama ni Kanumba hivi. Yaani ni mtu ambaye kwa miaka mitatu minne baadaye alikuwa the best one.
Alikuwa anampenda Kanumba. Alikuwa anampenda Kanumba lakini huwezi kufanisha na Kanumba. Yeye alikuwa na design yake tofauti ya kuigiza. Naomba ifike hapo. Nimemaliza.
Kuelekea kwenye viwanja vya Leaders ambavyo vimewekwa mashuhuri kabisa kwa ajili ya kuweza kumwaga ndugu yetu, kaka yetu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao naweza nikasema walikuwa na mambo mengi sana waliyopanga wayafanye kwenye tasnia nzima ya filamu. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamejitokeza mwanzoni kabisa kwenye kuhakikisha kwamba wanatoa salamu za pole na kwenye maandalizi, pamoja na kaka yangu hapa Lich ama Single Mtambalike. Kaka, pole kwa msiba.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Naam, ni kama imekuwa vifo vya mfululizo vya wasanii, kitu ambacho kama kinazua gumzo kwa mashabiki wenu. Msemaji Bongo Movie, mbona kila kukicha leo kaka yetu Fredy, siku kadhaa nyuma mama yetu Grace Mapunda, Mzee Pembe, mwaka design gani hasa?
Well, mimi sitaungana sana na swali lako. Mimi nataka tu nikwambie kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Mungu anapopanga anapanga. Watu wanakufa kila kukicha. Ikitokea kuna upepo umekuja kwetu ni sawa, sisi pia ni binadamu, na kwa sisi binadamu tunasema kila nafsi itaonja mauti. Wakati ukifika umefika. Shida ni kwamba ameondoka kijana mdogo sana ambaye alikuwa na kesho nyingi sana kwa taifa lake, kwake mwenyewe na kwa familia yake. Yeah.
Fredy ambaye tumemtambua kwenye karia yake ya uigizaji, kuna chochote ambacho alikipata kutoka kwako?
Fredy ametokea kwangu. Yes. Unapomjua Fredy ametokea kwangu na ameanza kazi za kufanya sanaa kwangu kama mwalimu wake, lakini Fredy baadaye tulimpeleka na alipita pale chuo cha sanaa Bagamoyo. Fredy tukampa njia akapita, akakutana na maproducer wengi. Yeah, kwa hiyo Fredy, ukizungumzia waliofiwa kwa wasanii, mimi ndio nimefiwa. Mtoto wangu Ni mdogo wangu, lakini ni part of my family. Yeah. Kwa hiyo nimefiwa. Yeah.
Kwenye malezi yake labda ya kisanaa vile ambavyo ulianza naye, unamchukulia kama ni msanii wa design gani hasa au kama ni mtoto wa design gani kwako?
Fredy ni mwanafunzi. Fredy ni aina fulani ya waigizaji ambao nilikuwa ninawahitaji mimi. Yes. Mimi sitaki mwigizaji mwenye kucheza staili moja.
Basi tutapata utaratibu namna ya kuingia kwenye vyombo vya usafiri.
Nataka mwigizaji
Kwa hiyo natamani kwamba
awe full package. Kwa hiyo Fredy aliiva.
huu msafara utakuwa unawaongoza watu wapi wapande kwenye gari gani na watumie mazingira gani.
Fredy anaweza kuwa PM, Fredy anaweza kuwa director, Fredy anaweza kuandika, Fredy anaweza kuigiza.
Kwa hiyo usipande usafiri kabla hujaelekezwa usafiri wa kupanda. Asante.
Ushanielewa? Kitu ambacho bado na ni ngumu kidogo kwake labda ni kuproduce.
Safari yetu tunaelekea Leaders Club, tunaelekea viwanja vya Leaders.
Lakini vitu vingine vyote Fredy anaweza kufanya. Fredy ni kiraka. Fredy anaweza kuorganize, Fredy anaweza kuunganisha watu. Yeah. Nikupe tu mfano. Sisi Bongo Movie wa zamani na watu wa chuo cha sanaa tulikuwa tunaongea, lakini sometimes kama Kichina, mambo safi safi fresh, lakini tulikuwa hatuitani. Walikuwa watuona hatuna uwezo na sisi tulikuwa tunaona kwamba tuna uwezo. Lakini ilifikia wakati sasa, ili kuona tunacheza na mtu kama Mzee Mkwabi, umeona, tunacheza na mtu kama Mwalimu Bura wa Bagamoyo, tunacheza na mwalimu nani, walimu wa Bagamoyo wale wadada wanaokuja kucheza huko. Fredy ndo alituunganisha. Tunatafuta casting, mkikaa naye mkijadili naye, tunasema mzee, mwalimu mmoja wa Bagamoyo anaweza hivi, tunampataje? Anaambia niacheni mimi. Anakwenda anaongea, anatuletea, anatuunganisha. Kwa hiyo alituunganisha sana na walimu wetu wa chuo cha sanaa Bagamoyo, na tukafanya nao kazi kwa furaha na tukaishi hivi. Kiacha hapo mtaani anapoishi watu, aina ya casting tukiitaka iko chuo iko wapi, Fredy anaweza akaenda akaongea naye akaileta. Ndio maana kwa sababu nakwambia Fredy alikuwa full package. Lakini zaidi anaweza kucheza kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, ambayo ni ngumu sana kuipata katika waigizaji wa Tanzania. Kwa hiyo jembe limekwenda.
Tumekutana baadhi ya comment kwenye mitandao yetu ya kijamii na baadhi ya watu wanasema kwamba kuondoka kwa Fredy ni mithili ya kuondoka kwa Steven Charles Kanumba, mmoja kati ya watu ambao kwa hakika watu wako na wana mbali sana. Nataka nifahamu kwako kama mwalimu, kari ya uigizaji wa Fredy unaweza kumweka kwenye hadhi ya Steven Charles Kanumba marehemu, Mungu amlaze mahali pema kwa alipo.
Well, mimi sifananishagi watu na kila mtu ana kitu chake tofauti, yaani kila mtu ni bora, lakini na ile neno la kusema nani ataziba pengo lake, pengo halizibikage. Kaondoka Julius Kambarage Nyerere, hakuna atakayeziba. Kaondoka John Joseph Magufuli, hakuna atakayeziba. Hauwezi kuwafananisha, tofauti. Kila mtu ana mazuri yake tofauti. Kaondoka ndugu yetu rais wetu Mkapa Benjamin William, hakuna anaweza yaani huwezi kufananisha, lakini wote walikuwa president na kila mmoja alipiga uwezo wake tena wa maana sana.
Yes.
Kwa hiyo kwa hawa wawili kila mtu ana uwezo wake na ana namna yake ya kucheza, huwezi kuziba.
Haya,
Kila mmoja ni muhimu kwa wakati wake.
ndugu zangu, ni watoe wasiwasi kwamba watu wote tutapata usafiri wote, na kuna gari tunaisubiri tatu kwa ajili ya kuongezea nguvu ili kila mtu apate nafasi.
Kwa hiyo hilo swali nalijibu kwa namna hiyo kwamba ni mzuri sana na alifanya vizuri sana, na ni kama alivyokatisha maisha Kanumba, alikuwa na kesho nyingi sana, Mungu akamchukua.
Kwa hiyo watu wote tutapata nafasi, kwa hiyo tunaomba tena subira kidogo, lakini gari zitaisogea.
Fredy naye pia alikuwa na kesho nyingi sana, lakini ndo amekwenda.
Asante.
Hatuna ujanja na hatuna cha kusema. Yeah.
Naomba.